Yes, waligani mfuatiliaji wa King Paul TV, ni matumaini yangu mzima wa afya kabisa. Hebana, tumeweza kukutana na mtu muhimu sana kutokana na taarifa ambazo tumeweza kuzipokea, taarifa za msiba, msiba wa Dida, na tukaona ni vyema pia tukazungumza na miongoni mwa wafanyakazi wa Wasafi ambao waliweza kufanya kazi na marehemu Dida. Ni miongoni mwao ni ndugu yetu hapa, kaka yetu wa heshima kabisa ambaye ni DJ katika kipindi kile cha Mashamsham. Sasa tutakwenda kuzungumza naye mambo mawili matatu na kuweza kufahamu hali halisi iko vipi. Kaka, habari za saizi?
Nashukuru Mwenyezi Mungu. Habari yako brother?
Mimi salama kabisa. Pole na msiba kwa.
Nashukuru Mwenyezi Mungu, msiba ni wetu sote, tujipe pole sisi wote wana tasnia ya habari. Yeah.
Sawa. Kwa namna moja ama nyingine, marehemu Dida ulikuwa unamfahamu vipi?
Dida kuna engo nyingi za kumfahamu, lakini wacha nimzungumzie kama mfanyakazi mwenzangu. Yeah. Nilikuwa mfanyakazi mwenzangu, dada yangu, ndugu yangu wa karibu sana, ambaye kwa namna moja ama nyingine takriban mwaka mmoja nilifanya naye kazi kupitia kipindi cha Mashamsham kuanzia saa 5 kamili ya asubuhi mpaka saa 8 kamili ya mchana. Yeah, kwa hiyo nitamzungumzia hivyo, nitamzungumzia pia ukaribu wake na ukarimu wake, jinsi gani ambavyo alivyonipokea kwenye habari na jinsi gani ambavyo amenipokea Wasafi FM. Najua yeye ndio alikuwa papo pale miaka takriban 5 au 4. Mimi ndo kwanza na mwaka mmoja na miezi kadhaa, lakini ni mtu ambaye nimebondi naye pamoja na akahakikisha kwamba Roger Kiss na kuhitaji ukae kwenye Mashamsham, na ni mtu ambaye alikuwa akiongea na viongozi wangu department ya muziki kwamba ahakikishe kwamba Roger Kiss lazima niwepo kwenye ratiba ya kila siku ya Mashamsham, sababu sisi Wasafi tuna rotate ratiba na rotate. Kwa hiyo lakini alisema kwamba lazima Roger Kiss awepo kwenye Mashamsham kila siku. Ya, na siku ambazo labda sipo huwa anampigia simu pia bosi wangu kwenye upande wa ma DJ, nasema kwa nini leo Roger Kiss hayupo? Basi kesho lazima arudi kwenye kipindi. Na kule kwa narudi kwenye kipindi na ninafanya naye kazi vizuri na kiungwana, tunasikilizana, na naambia bwana, naomba nyimbo hii unipigie, nipigie hii, leo nitazungumza hii. Kwa mimi kazi yangu kutafuta zile nyimbo ambazo yeye zinaendana naye. Ndio maana mpaka hapa tulipo ni pigo kubwa sana kwangu mimi na kipindi cha Mashamsham.
Kwa namna hiyo ulivyoweza kuzungumza, umeweza kumzungumza kwa ukubwa sana. Pengine labda mlifahamiana kabla ya kukutana Wasafi
Ya, mimi na Dida tulifahamiana pakubwa sana. Watu wengine labda walikuwa hawajui, labda leo ndio niwape siri. Wakati wa tuzo za muziki za Tanzania zile KTMA, mimi, Dida na baadhi ya watangazaji wengine kina Gea, kina Miriam Migomba, sisi ndio tulikuwa tunakaa kama kuu ya kutengeneza na kuchagua wasanii gani wakae sehemu fulani yeye kwenye kamati kama.
kwenye kamati.
Lakini sasa sisi tulikuwa tunadili sana upande wa muziki wa dance na taarab. Kwa hiyo tulikuwa tunakaa sana, kwa hiyo lazima tukutane kwa mwaka mara moja mara mbili. Na yeye alikuwa ni sehemu ya yeye kuniambia, Bwana Roger, kuna nyimbo fulani imetoka, labda mimi sijui, hebu iangalie hiyo nyimbo ya taarab, hebu isikilize. Tunapeana ushauri na vitu vinakwenda kama hivyo. Kwa hiyo mimi kabla ya kuja Wasafi nilikuwa nikijuana na Dida mapema. Kwa hiyo wakati nakuja hapa haikuwa kazi ngumu sana ya mimi kubondi naye. Yeah.
Sawa, pengine kuna mengi ambayo utayamisi. Moja wapo ya mambo ambayo utayamisi kutoka kwa kipenzi chetu ni yapi labda?
Asubuhi kufika kazini ilikuwa ni wajibu wa watu wote, lakini kuna wajibu lazima mtu fulani afike ofisini mapema. Moja hapo nilikuwa ni mimi hapa, lazima nifike kazini saa 4 kuandaa vitu vyangu vyote, au saa 4:30. Saa 5 kamili lazima niingie on air studio. Nikiingia on air studio, wa pili kufika ama watatu alikuwa ni Babu Idi ambao tulikuwa tunafungua naye kipindi. Lakini ikifika saa 5:30 lazima Dida aingie. Kwa hiyo kuanzia saa 5:30 mpaka saa 8 ilikuwa lazima nimuone takriban mwaka mzima. Lazima Jumatatu mpaka Ijumaa tuonane, tukae ndani mule studio takriban masaa 2.5. Na kama haitoshi, ikifika saa 7:30 watu wote wanaondoka, na baki mimi na yeye tunafanya bakora za Dida. Sasa ile nusu saa tunabaki wawili tu. Ndio hiyo ambacho kitanifanya mimi nimkumbuke sana, na ni sehemu ambayo mimi hapa imenipatia umaarufu sana kwenye bakora za Dida.
Nadhani yeye amenishika nikawa maarufu sana kwenye zile bakora za Dida, tukawa tuna bondi. Sasa sijajua anayekuja mwingine, Mwenyezi Mungu ndo ajuae, lakini hapo ndo patanifanya, pataniliza, patanifanya nikae sana kumfikiria yeye. Na kuna nyimbo ambazo nikizipiga namkumbuka yeye alivyokuwa akiongea. Kwa hiyo hatujajua, Mwenyezi Mungu amefanya yake, lazima twende nayo. Yeah.
Na taarifa za msiba, kipindi unapata taarifa za msiba, ulikuwa engo zipi na ulizipokea vipi taarifa hizo?
Taarifa ya msiba, huwezi amini, siku ya Ijumaa kulikuwa kuna game ya mpira wa miguu. Mimi ni shabiki wa Simba. Nilikuwa naangalia mpira, bahati mbaya matokeo nilikuwa nataka kwenye mpira hayakuwa yale. Kwa hiyo nikasema, rafiki zangu watani khalas khalas, wacha nizime simu kuanzia mida ya saa 12 hii, nitawasha baadaye. Kwa hiyo nikazima simu, nikaja kuwasha simu saa 2:15. Sasa nawasha simu nakuta simu kama 5 au 6 zimenipigia na zote ni za ofisini kwetu, rafiki zangu. Simu ya mwisho ambayo ilinipigia ni ya rafiki yangu ambaye ni GM mwenzangu kidogodogo. Baada ya kupiga tu ile simu ikanipigia tena kidogodogo, ndo akanithibitishia rasmi dada amefariki dunia. Niko nyumbani na nilishindwa nielekee wapi, niende hospitali, nitoke hapa niende nyumbani kwao, ama nitoke hapa nirudi kazini. Nikawa sijui naelekea wapi. Nilikaa kwanza kabla takriban lisali moja, yani nikawa nawaza ni bora mtu awepo, useme mtu fulani anaumwa lakini yupo. Sasa hayupo kabisa, naelekea wapi? Ndio maana nikawa nachanganyika, niende huku niende huku, lakini Mwenyezi Mungu yeye ndo anakupa na anakichukua kwa muda yeye atakao. Kwa hiyo kamchukua Dida kwa muda ambao Mwenyezi Mungu anautaka. Sisi wanadamu, rafiki zake, ndugu zake, tulimtaka tubaki na Dida mpaka tuone mwisho wetu utakuwaje, lakini Mwenyezi Mungu akasema no, hapana, Dida mwisho wake ni hapa hapa, paishie hapa.
Taarifa ya kifo cha Dida wengi wameshtuka nayo kwa namna moja ama nyingine, na pengine watu wengi kusema kwamba pengine alifariki ghafla nini. Hakukuwa na taarifa ya kuumwa kwake, kusambaa kwa taarifa ya kuumwa kwa Dida.
Dada, bahati nzuri ama bahati mbaya, sio kwamba alikuwa akiumwa hivyo. Dada alisema tu, bwana, ndugu zangu, mimi kidogo vidonda vya tumbo vinanisumbua na gesi, ni hicho tu. Na akasema kidogo sometimes sisikia appetite ya kula hivyo, na sisi tukawa rafiki zake, ndugu zake ofisini, akasema ili niweze kula lazima tule pamoja. Akawa dada kabla ya kuja kazini asubuhi anamwambia dada wake wa nyumbani, niandalie chakula hiki, maanake ni mboga, weka labda mboga hii, mboga hii, mboga nyingi. Anachukua, tunakuja ofisini, yuko ndugu yetu mwingine, dada yetu mwingine anaitwa Mary, anatupikia labda kama ni ugali, tunakaa pamoja baada ya kipindi saa 8 au kwenye break saa 6, tunakaa tunakula ule ugali, tunakula naye ili tule naye tu, tuongee naye tu, ili ile appetite tuseme yale. Na kusema, mimi nasikia sisikia ni hamu ya kula, vidonda vinasumbua. Nikamwambia basi kunywa dawa hizi za vidonda. Yaani alikuwa analalamika ni vidonda vya tumbo peke yake, hakuna kitu kingine ambacho labda alisema labda naumwa sio nini, labda moyo. Mara ye alikuwa akilalamika vidonda tu bwana, ndugu zangu mimi vidonda vinasumbua. Nikamwambia kama hivi, sababu sijui sisi tushazoea vidonda vitu vidogo tu vitapona tu hivyo. Yeah, lakini hatujajua uzito wa vidonda hivyo. Kwa hiyo hata sisi hapa taarifa ya msiba imetushtua kama vile ambavyo imewashtua watu wengine. Yeah.
Mimi naamini kwamba katika kukaa na mtu kunakuwa na mengi ambayo anakuwa anakwambia, lakini kuna moja pengine linaweza likabahatika kuweza kudumu katika kumbukumbu. Ni neno lipi ambalo Dida alikuachia kiasi kwamba hutokuja kuweza kulisahau?
Dida aliniambia kitu kimoja. Najua umekuja mjini, najua una malengo mengi. Akaniambia subiri muda wako unakuja na utafanikiwa zaidi ya hivyo. Tulia tu hapo, uko sehemu stahiki.